Wachungaji wangetukubalia, yaani wachungaji wote wote hawa kuanzia nyuma, rafiki yangu, wote hawa wakae kikao, wachungaji wote wa Baptisti tuonane Dodoma, kuna jambo tunataka kurekebisha kuhusu ndoa. Halafu wachungaji wakubaliane kwamba ndoa zifungwe mara mbili, iwepo pre-marriage, yani kwamba ndoa ya matazamio, kwamba mkakae hata miaka mingapi hivi, msomane, mtesti mitambo, uone kama huu mzigo utauweza au mujaribie, mukae hapo miaka mingapi? Mitatu. Halafu baada ya mwaka ule wa tatu mwishoni mrudi kanisani, ndio wachungaji waanze kuuliza yale maswali ambayo mnauliza, mnasema utakuwa tayari katika shida na raha. Rafiki yangu amefunga ndoa nyingi, sehemu zingine wanamwalika, utakuwa tayari katika shida na raha? Wafungaji wanasema ndio. Katika nini? Ndio. Sasa unauliza Pastor Josia, hivi mnapouliza utakuwa tayari katika shida na raha, mimi hizo shida za huyu mtu ndio tumekutana hapa kanisani, ndio tunaoana hapa. Hizo shida unazosema nitakuwa tayari, nazijulia wapi? Mimi sijakaa naye nione mateso yake ndio niseme ndio. Sasa nakubali, lakini sijawahi kuziona shida zake, ila kwa sababu sijazijua ndio maana naitika tu ndio. Utakuwa tayari? Ndio. Kwa msaada wa Mungu ndio. Ndio. Mnaondoka. Kwa sababu yale mahubiri, wale mliofunga ndoa kanisani mtakubaliana na mimi, yale mahubiri mwanandoa hata hambuli chochote. Yeye anawaza tu umalize tuondoke. Wewe mchungaji unakazana ndoa, ndoa, unajua ndoa, ndoa, anakuangalia. Hata ukimwangalia unashangaa anaangalia muda. Yaani anaona kama unakula muda wa ukumbi, unakula muda watu wa kale, unakula yaani yale, kwa sababu anasema unahubiri yote, huyu malaika ana shida gani huyu? Kila mmoja anaona huyu malaika ndio mahubiri yote haya huyu, labda wengine huyu, kwa sababu hajawahi kukaa naye. Kuna wakati mnakaa kwenye ndoa mpaka unatamani murudie mkamsikilize vizuri mchungaji. Maana umeanza kuisoma namba, ndio unasema hey, ndo haya nilisema ndio haya alisema katika shida na raha hizi. Hey, Josi aje nimwambie haya hapana, haya hapana, lakini tayari ulishakubali. Lakini ulikubali mtu bila kumfahamu, kwa sababu wakati wa uchumba kila mmoja ana pretend, anakuwa mnafiki. Yale maisha ya uchumba kila mmoja ni mwongo. Unacheka uongo, unakula uongo, unatembea uongo, yaani kila kitu uongo, uongo tu. Hata soda ikija unakunywa unaiacha katikati. We nani unasema sinywagi sana, yani mimi huwa sinywagi sana. Wakati moyoni unasema soda wewe ungenikuta nyumbani ningesuzia na maji kabisa. Anakula nyama nyingine anaiacha kwenye mifupa, anasema kula ngumu. Moyoni anasema nyama wewe ungenikuta nyumbani hata hii mifupa msingeiona. Mungefikiria huyu kuku alikuwa mnofu au mbona hana mifupa, kumbe na yote imeswagwa. Yaani una pretend kila kitu, yani hata kucheka. Wakati ukiwa peke yako nili mdomo linaenda pa, lakini hapo nacheka. Una select maneno mpaka unasema huyu Mungu nakushukuru umenikutanisha na mtu sahihi. Wewe subiri kwanza. Huyo ni pretender, ni mwigizaji. Lakini siku zote mwigizaji huchoka.